Pengine unaweza kuwa unajiuliza hapa ni wapi, lakini kama unavyoona haya ni mahifadhio ya tumbaku ambayo yamewekwa katika moja kati ya godauni kubwa kabisa la kampuni ya AllianceOne ambayo linapatikana hapa mkoani Tabora, barabara kuu kutoka Tabora mjini kuelekea Dodoma, ambapo kubwa zaidi wakulima wamekutana hapa kwenye kufanya mauzo ya soko la tumbaku katika soko hili la pamoja chini ya kampuni la AllianceOne. Pengine zipi hasa faida za soko la pamoja chini ya kampuni la AllianceOne ambazo wakulima wanazizungumzia?
Hali ya masoko ya kampuni ya AllianceOne yako vizuri, hayana tatizo, isipokuwa kunakuwa na changamoto ambazo tunakutana nazo sokoni, ikiwemo wakulima kuchanganya mitumba gredi. Kwenye mtumba mmoja unakuta kuna gredi mbili mpaka tatu. Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo sokoni. Lakini kiwastani bei, kama mkulima amefunga vizuri, kwa kweli wanaondoka wanafurahia, wastani unakuwa mzuri. Kwa hiyo hilo tunashukuru. Faida zipo, kwanza linatujali sisi wakulima, halafu tunalipwa kwa wakati. Tangu tumeingia kampuni ya AllianceOne hatujawahi kupata migogoro kwenye malipo ya tumbaku. Kwa hiyo tunalipa kwa 100%. Mimi kama mkulima wa AllianceOne, mimi niombe tu wakulima wenzangu kwamba tuwe waadilifu. Tukiwa waadilifu kwenye kufunga mitumba, nafikiri masoko yetu na ubora utaongezeka na usumbufu utapungua na lawama zitapungua hata kwa kampuni na kwa wateuzi pia.
Masoko ya kufanya kwa pamoja yana faida. Yana faida nzuri kwa sababu tunafaidika na masoko ya pamoja. Nimefaidika na kampuni. Nimefaidika kwa sababu nafuata utaratibu wa maelekezo ya kampuni inavyotaka yenyewe tufunge, ambacho hata mimi mwenyewe tayari nishafaidika na kilimo hiki. Maisha yanaenda vizuri bila shida, japokuwa changamoto haziachagi, lakini maisha yanaenda vizuri. Nashukuru tu AllianceOne kutuwezesha, na tunamuomba aendelee kutuwezesha ili tuendelee kufaidika na kampuni hili la AllianceOne.
Masoko ya tumbaku yako vizuri kulingana na msimu ulivyo. Mwaka huu mvua zilikuwa ni kubwa kidogo kiasi kwamba tumbaku imeathirika kidogo, lakini tuko vizuri, masoko yanaenda vizuri, bei ziko vizuri, tunashukuru Mungu. AllianceOne ni kampuni ambalo lina wataalamu. Tunapata elimu tukiwa bado tuko kwenye vitalu. Tunapotoka kwenye vitalu tunaendelea kupata elimu mashambani mpaka kwenye mabani. Hata wakati huu wa masoko tunapata elimu ya kufundishwa namna gani tugredi, namna gani tupange tumbaku yetu katika madaraja wakati wa kufunga. Kwa hiyo elimu tunapewa. Nimepata mafanikio mengi sana. Ni mfugaji, nafuga ng'ombe, ninafanya biashara ndogo ndogo, mazao, vile vile nawekeza, najenga. Nashukuru Mungu.
Mkurugenzi wa uzalishaji wa kampuni ya AllianceOne David Mayunga ameishukuru serikali kwa kufanya uwezeshi katika sekta hiyo, lakini pia amesisitiza kwamba soko la pamoja lina faida kwa wakulima, lakini pia kwa kampuni moja kwa moja ya AllianceOne.
Sasa hivi tumeanza masoko. Masoko yalianza tarehe 29 mwezi wa 4 2024. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paulo Chacha kwa kututembelea kuja kuona mwenendo wa masoko pamoja na kuona uwekezaji wa maghala ambao yako hapa Tabora, ambapo masoko ya pamoja, yani Central Market, yanafanyika. Mwaka huu zao la tumbaku limelimwa sana. Wakulima wamelima kwa kiwango kikubwa, japokuwa tumekuwa na changamoto ya mvua ambayo imepelekea mbolea iliyowekwa katika mimea ya tumbaku kupotea kwa sababu ya kuwa na mvua nyingi. Vile vile imepelekea kubomoka kwa mabani ambayo yanatumika kukausha tumbaku. Hii yote inaathiri ubora na mavuno ya tumbaku.
Kwa upande wake, meneja mahusiano wa kampuni ya AllianceOne Wakili John Magoti amesisitiza wakulima kufuata taratibu vyema kabisa za zao la tumbaku.
Hasara inayoenda kutokana na uchanganyaji wa tumbaku au kuweka ngulai ni kusababisha hasara sio tu kwa mkulima mwenyewe, lakini kwa chama cha msingi na pamoja vile vile hata katika uchumi Wa nchi. Kwa maana ya kwamba tukiendelea na huo uchanganyaji, kwanza unaongeza gharama, lakini vile vile tunaweza tukajikuta tunalikosa soko hili ambalo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, basi tunaweza tukajikuta tunadidimia. Kwa hiyo shime, tuungane, tufuate taratibu na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na Bodi ya Tumbaku, maafisa ugani, kuhakikisha kwamba tunaipiga vita ngurai, tunapiga vita utoroshaji ili tuweze kuinua pato la mkulima mmoja mmoja, lakini vile vile na pato la uchumi wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ametembelea katika soko la pamoja chini ya kampuni la AllianceOne ambapo amezungumza na wakulima mambo mbalimbali kuhusiana na zao la tumbaku.
Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuwalinda nyie, na niwahakikishieni tutaendelea kuwalinda dhidi ya manyanyaso, dhidi ya mbolea, sijui zinachelewa, sijui vitu gani na mambo mengine ya kuibiwa kwa hapa na pale. Lakini na nyinyi muwe waaminifu, msichanganye kama hivi. Maanake hata hii inakupa hasara wewe mwenyewe. Ni vizuri tumbaku mbaya ikawa ni mbaya, ikajulikana, ikapewa maksi zake na ikapewa hela yake, si ndio? Si ndivyo mnaofanya? Na nzuri ikajulikana hii ni nzuri, ukapewa, kuliko ukichanganya hii alafu yote inakuwa reject, unapata hasara. Sasa maana yake ni nini? Tunaelewana wakulima? Muwe waaminifu. Mimi nafurahi kuona nyuso zote za vijana. Maana yake hichi kilimo sio cha kesho tu, kitaendelea mpaka ndugu yangu wewe uje uzeeke uwe kama mimi wewe. Si miaka 50 ijayo? Na niwatie moyo, endeleeni kulima tena, limeni. Bahati nzuri na serikali imeleta wanunuzi wa kutosha, tunao wanunuzi wa kutosha, lakini wale wajanja wajanja nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnajua tunachowafanya. Sawa sawa ndugu zangu.
Naam, hii ni sehemu ya nje ya magodauni ya kampuni ya AllianceOne ambapo soko la pamoja la tumbaku limefanyika hapa. Nikiripoti kutoka Inara, mimi ni Kimwaga Shaaban, Uyui Digital.